أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsiri Surat Al Imran, tumefika aya ya 64 na leo tuko part ya audio part 13. Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabi al-aziz: qul ya ahla al-kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Sababa nuzul hizi ayat akhawati alazizat, au hii aya, baadhi aya katika hizi aya zilizokuwepo katika hii safha ambapo tutakotoa tafsiri yake biidhnillah taala kama iko time, toke aya 64 mpaka aya ya 74 biidhnillah taala, اللي هو يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. سبب النزول انه عن ابن عباس أن أحبار اليهود ونصارى نجران اجتمعوا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنه Ibn Abbas asema إنه walikuja ahbari al-Yahudi, اللي هو اليهود katika ahbari al-Yahudi na katika manasara Najran, wamekuja wamekutana na Mtume صلى الله عليه wasallam, lakini kukutana kwao kwa kugombana kitu kimoja baina ya Yahudi na Nasara, wagombaniana hicho kitu kimoja, wagombaniana إنه Myahudi asema إنه Saidina Ibrahim Yahudi na manasara wasema la, inna Saidina Ibrahim inma huwa nini, ni Nasara yani. فأنزل الله سبحانه وتعالى، أكترمش الله سبحانه وتعالى هي آية: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. فالله سبحانه وتعالى البسيمة: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم، أي يا محمد، waambie hao اللي هو nani؟ أهل الكتاب. Nani أهل الكتاب hao؟ اليهود manasara. إنه uzungumze awaje kwa kalimat sawa bainana, kalimat cha uadilifu, kalimat al-adl, ay la alla na'budu illa Allah. Ni kalima gani hiyo bainana? Inno kuwavutia au kuambia waje wazungumze, badala ya kuja kuzungumza wao kugombana na kusema inno Saidina Ibrahim Myahudi au kusema Mnasara, tuzungumze mazungumzo ya kiakili, inno hamna kuabudiwa illa Allah subhanahu wa ta'ala, alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah, wala hamna kuchukuliwa ile kuambiwa nini kumwabudu ghair Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo wao walikuwa Mayahudi na Manasara walisema Uzairu ibn Allah, na wengine walikuwa Manasara wakasema Isa ibn Allah, yani kama wameabudu wale kutokana ni watoto wa nini wa Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Falidhalika ikaja hii aya kwa kuwa Rasul sallam awaite wazungumze mazungumzo ya kiakili ya kiuadilifu, inno kuweza kuingia Uislamu ambapo kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun, lakini wakakataa. Fa idhan inno Mtume sallam aseme inno wao na kikundi chake huwa waliokuwa katika hali ya Uislamu, inno sisi tumeshuhudia inno Allah mmoja na sio wa kuabudiwa ni huyo, na sisi wote tumeserenda huwa sisi muslimun Waislam. Tamam, inno kuqir bi wahdaniyat Allah subhanahu wa ta'ala, biibadati Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ad-din walau kariha المشركون. فسبحان الله. ثم بعد ذلك الله سبحانه وتعالى سمى katika aya nakuja: ya ahla alkitabi lima tuhajuna fi Ibrahima wama unzilat at-taurat wal-injilu illa min ba'dihi afala taqilun. Yani wao badala kutizama wa kuamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kustaslim bi amri Allah subhanahu wa ta'ala, wao wamekaa wagombania inno wasema Saidina Ibrahim ni Myahudi na wengine wakasema Saidina Ibrahim ni Mnasara. Fahi aya sema ya ahla alkitabi, nani ahla alkitabi? Huwa alyahud wan nasara. Lima tujadiluna tuhajuna, muhaja hapa huwa jidal na kugombana wakadha, mujadilana kwa Saidina Ibrahim, ambapo Saidina Ibrahim wama unzila at-taurat wal injil illa min ba'di, inna wao gombania habari, wagombana habari Saidina Ibrahim inna Myahudi, wengine wasema ni Mnasara, ambapo Saidina Ibrahim dini yake ilikuwa hanifan muslima. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'di afala taqilun, yani hamna akili nyie, inno at-Taura na al-Injili imekuja baada Kwa miaka na miaka. Nzen faala taqilun, hamna akili hata mgoka mwasema kitu ambapo mabaina Saidina Ibrahim wakwambia na Saidina Musa, ambapo ndo alikuwa na Taura alfa sana, yani wapi Saidina Ibrahim na wapi Saidina Musa alikuwa na kitabu cha Taura. Thumma baada dhalik baina Saidina Musa na Isa alfa sana, yani miaka na miaka takriban 2000 na zaidi wala fawq. Thumma wao wajadiliana kwa kitu kama hicho, ambapo Injili imekuja kwa Saidina Isa na Saidina Ibrahim wapi na wao. Fa ikaja nini? Taubikh. Taubikh ndo nini? Ili huwa kama vile kugombezwa au kama kile kitu yani kwa Kiarabu ni taubikh, yani kwa Kiswahili maana yake kama nini kugomba yani au kugombeza au hakadha yani. Ikaja hala kama ya istifham. Istifham اللي huwa question mark au question, ambapo inakusudia question ya hapa ili huwa question ya kugombezwa au ya kama kwa hamaki yani. Ni aya inayozungumzia ha antum haulai hajajtum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Aya antum اللي huwa alyahud na nasara mwajadiliana mkhasimiana kwa sha'nani ya Saidina Isa, ambapo kwa nyinyi mmeishi katika zama zile kwenye Saidina Isa, najua hivyo mlikuwa nini mkakhtalifiana. Nzen vipi nyinyi mlikuwa mkaishi katika wakati ambapo yuko Saidina Isa na ambapo mlikuwa mna ilmu naye mkagombana? Vipi mwaja kugombana kwa kitu hamna ilmu nayo kabisa, ilikuwa kuhusu nani? Kuhusu Saidina Ibrahim. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, ay Allah subhanahu wa ta'ala anaojua haki ya nani ya amri Saidina Ibrahim ilikuwa vipi, na nyinyi ndio hamjui ilikuwa Saidina Ibrahim alikuwa kwenye dini gani. Mwenye kujua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Faha antum haula hajajtum fima lakum bihi alilm, yani mlikuwa mkajadiliana kwa kitu mlikuwa mna ilmu nacho, ilikuwa kwa sha'nani ya Saidina Isa. Falima tuhajuna, vipi mwajadiliana mkagombana kwa kitu hakuna ilmu nacho, ili huwa nani? Kuhusu Saidina Ibrahim. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, wallah ndo anaojua na nyinyi hamujui chochote. Nzen thumma ikaja aya ma kana, hapo ikaja aya kubwa zaidi ambapo wapate kustop kwa ile jidali yao. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana min almushrikin. Subhanallah, ikaja dalil qati' inno Saidina Ibrahim la alikuwa kwenye dini ya Kiyahudi wala alikuwa haikuwa kwenye dini ya Kinasara. Nzen lianno alyahud milla imeharifishwa kwenye sharia ya Saidina Musa, na Nasara ilikuwa milla ambapo imeharifishwa kwenye sharia ya Saidina Isa. Subhanallah, yani wao wote hawa wameharifisha ile sharia za maanbiya huwa Saidina Musa wa Saidina Isa, ambapo Saidina Musa wa Saidina Isa pia wameqir inna nahnu nini min almuslimin. Tukasoma ayat nyingi sana wazungumzia min almuslimin, mfahamu? Faidhan ile ni tahrif. Tahrif yani wamebadilisha shar'i ya Saidina Musa na shar'i ya Saidina Isa, اللي huwa Malyahud wamebadilisha wao wanavyotaka kwa shar'i ya Saidina Musa, na Nasara wamebadilisha اللي huwa wakaharifisha اللي huwa nini sharia ya Saidina Isa. Wale wakazungumzia wanaotaka kuzungumza, na huku wakasema kama Saidina Isa ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala na mambo kama hayo. Walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin. Idhan Saidina Isa alikuwa, Saidina Ibrahim alikuwa katika ai din alla huwa din alqayyim, din hanifa, yani dini ilikuwa haijaelemea kwenye dini waliokuwa nazo hao, huwa dini al-adyan au dini ya kishiriki au mushrik au dini ambapo ya kinasara au dini ya Kiyahudi, wa inma alikuwa muslima muslima. Subhanallah. Nzen fa idhan labud wajue ilivyokuja hii aya nzen wapate kufahamu inno yote ile jidali yao habaan manthura, inno sio kama walivyotaka wao. Saidina Ibrahim alikuwa sio upande wa ya Mayahudi wala walikuwa sio upande wa Manasara, wa innama alikuwa ana dini huwa hanifan musliman wama kana min almushrikin. Nzen aya inakuja sasa yasema nini? Inna aula nnasi biibrahima lilladhina ittabauh. Nani aula nnas kwa Saidina Ibrahim?
Nani aula nnas wa kusema Sayyidina Ibrahim wetu sisi? Lilladhina ittabauh. Nani waliokuwa wamemtabi? Walikuwa watu walikuwa kikundi walikuwa wamemfuata nani? Sayyidina Ibrahim. Wamemfuata kwa dini gani? Ili huwa hanifan muslima. Na nani? Wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Subhanallah. Inna awla an-nasi bi Ibrahim lilladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Idhan aula an-nasi bi Ibrahim, nani aula an-nas bi Ibrahim? Wanaosema Ibrahim watu sisi walikuwa wamemfuata Sayyidina Ibrahim. Wamemfuata nini? Wamemfuata katika zama zake, zama ya asri yake Sayyidina Ibrahim, zama ya Sayyidina Ibrahim na kaumu wake, waliokuwa kaumu wake wale wengine waliomfuata Sayyidina Ibrahim, wale ndio wakusema sisi aula bi Sayyidina Ibrahim, lianna wamemfuata Sayyidina Ibrahim kwa dini alikuwa nayo huwa hanifan muslima, din ya huwa ya Kiislamu. Wa hadha an-nabiy, na nani pia alikuwa na haki kusema hivyo? Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam, walladhina amanu, pamoja na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliomfuata Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam. Fa idhan hawa ndio wakufuata, lianna hawa wote wamechukua nahj wa dini nani iliyokuwa kabla dhalik wa nani ya Sayyidina Ibrahim. Nzen, fa idhan haqqu an-nas bil-intisab ila Ibrahim atba'ihi al-mu'minun min ummat nani? Ummat alladhina salaku tariqa wa minhaje. Hawa ndo aula wa kumfuata Sayyidina, wa kuwasema inno Sayyidina Ibrahim ni wetu sisi. Wa baada dhalik, katika asri yetu sasa nani ya kabla dhalik nani? An-nabi. Wa hadha an-nabi, nani huwa an-nabi? Alla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walladhina amanu, ay walikuwa muamini Muhammad, ummata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuwa mimfuata ummata Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa idhan na wale walikuwa umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam, hawa ndio wana haki ya kusema Ibrahim watu sisi. Wallahu waliyul mu'minin, ay Allah subhanahu wa ta'ala hafidhuhum wa nasiruhum, yani anawahifadhi wali wake waliokuwa nini, wanaoifuata dini yake. Idhan inamaanisha dini ya Sayyidina Ibrahim اللي هو الإسلام, na atbaa wake wamefuata Sayyidina Ibrahim alla huwa الإسلام, wa hadha an-nabiy اللي هو دين الإسلام, walladhina amanu ma'a an-nabi alla wa huwa ummata Muhammad alladhina ittaba'u nini, tabu dini al-Islam. Wallahu waliyul mu'minin, inna wallahu mwenyewe mwenye kuhifadhi wanaofuata dini yake. Wa dini gani? Alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Subhanallah, ya salam ala kalam Allah. Subhanallah. Wadda ta'ifatun min ahli alkitabi la yudillunakum wama yudilluna illa anfusahum wama yash'urun. Nzen, haya yote akhawati, wataka nini hawa malyahud na baadhi masara wataka kitu gani? Wote wanaozungumzia inno Sayyidina Ibrahim wetu sisi na wanasara sema Sayyidina Ibrahim wetu sisi, sababu moja tu ile wapate kuwapoteza, ile huwa nini? Wadda min ahli kitab la yudillunakum, wataka kuwadhil, kuwadhil nani? Ile huwa Waislamu wapate kurudi kwenye dini ya kidhalali ya zamani, ile huwa hamna wao ila tuzungumzia pale pale hasad na baghi juu ya nini? Juu ya Waislamu toka hiyo enzi na enzi mpaka leo ya akhawati. Yote haya yanatokea kwa ummata Muhammad sasa hivi, na kuwapoteza watoto wetu na kupoteza watu wetu na kupoteza dini yetu, na yote hayo wakafungua maraqis, wakafungua nini mambo yani sitaki hata kuyasema, ni machafu machafu wanayofanya sasa hivi. Wakazungumzia sasa hivi habari ya mkataba fulani, mkataba wenyewe inno nchi zote zikubaliane, inno watu waliokuwa katika mambo ya uluwati ya uzinifu wagauke nini hii waachie, na kadhalik inno mtoto wa kike kutoka kwenye amri ya mzee wake aishi peke yake. Ni mkataba wa ulimwengu, wataka watu wote waandike. Fallahu alam, nasallallahu salama, wasije hizi nchi za Kiislamu waka sign. Allahu alam, ikiwa hawaja sign na shaka yani itakuwa inamaanisha labda hichi kitu kimeshafanyika, lianna tuwaona mambo yanavyokwenda, inno kaino mambo yasemeka dhahir kwa sasa hivi, habari ya mambo kama hayo ya ulevi, ya uzinifu, ya riba, mambo mengi akhawati. Falidhalik wadda taifatu min ahli alkitabi la yudillunakum wama yudilluna illa anfusahum wama yash'urun. Yani hawa walitaka kuwadhilil huwa ayamu nabii alayhi salatu wassalam, kuwatoa kwenye dini ya Kiislamu wakenda katika dini zao wao huwa ya Kiyahudi na Kinasara, mambo kama hayo.
Nzen masha illa nini wakwambia ni dhalal, na iliyopata kurudi kwenye ile dini alla huwa alhasad na albaghi wama yudhilluna illa anfusahum. Ama hiyo dhalal wataka kuwatoa wenzao kwenye dini ya Kiislamu, ma illa nini? Kujidhili nafsi zao, na adhabu yao ni mudhaaf. Lianno kama mtu mimi sasa hivi mfano nakupeni mfano ino mimi nataka kumpoteza mwenzangu, yule mwenzangu yuko kaikamata dini yake, basi inamaanisha mimi napata dhafu nini? Adhab, lianno nia yangu mbaya, nataka kuwapoteza watu. Subhanallah. Wao kadhalik, wao walikuwa taka taifa minhum, wadda taifatu min ahli kitab la yudillunakum ay yatamannu, inno kuwadhili, kuwapoteza Waislam au kuwapoteza ummata Muhammad waliokuwa tamzili walioingia Uislam kurudi kwenye dini ambapo ili huwa dini ahli kitab. Walakin ma illa inno wajipoteza nafsi zao, ndio ni kujipoteza nafsi zao, inno ile amri itawarudia wenyewe, ya kusudia inno itawarudia katika nafsi zao. Wama yudhilluna illa anfusahum wama yash'urun, yani dhalal, watapotea wenyewe, au kwa ufupi inno bima maana inno wagauka wao ndio wenda kupata mudhaaf nini? Adhab. Na sababu ya adhab kwa ajili hawahisi nafsi zao kama ile mambo wanayofanya, inno watawaletea wao ni adhabu ya nafsi zao kwa ajili kuwapoteza ni wenzao. Faidhan akhawati alazizat, sisi sasa hivi tukazungumzia hizi haya kalam, hizi ayat alqurani alkarim toka enzi ya mtume walioletewa, na sisi tunavyosoma sasa hivi tukazirudisha kwa zama zetu sasa hivi, usiku na mchana watu wajaribu kuwapoteza Waislamu, na subhanallah imanun dhaif zimekuwa sana sana, tuko kwenye halati dunia leilan wa nahara. Lesh? Lianna wao ndo watuvutia kwenye mambo ya macomplex, kwenye mambo ya mapambo, kwenye mambo sijui ya majimbo, kwenye mambo sijui ya michezo, kwenye mambo mengi akhawati, haina haja kuyasema sana, ambapo dunia open sasa hivi twaona mambo yote hayo. Fa idhan man yatamassaka bidini, wakwambia kama katamassak kama kashika jinga la moto, lianno sahih, lianno sasa hivi aliman baina at-tulu' wan-nuzul, yani kupanda na kushuka. Fa idhan akhawati alazizat, tuhawilu biqadri imkaniyatu, kwa nafsi zetu, kwa kitabu Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze sisi wenyewe kwanza kuzizidisha iman katika nyoyo zetu na tuweze kuwazidisha iman kwa wenzetu. Akhawati alazizat, an-nasiha lillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi imekuwa watu hawatakabal nasiha kwa ajili ya nini? Waona hichi kitu kila moja aona mimi ninachofanya sah, lakini la, bilaks, sisi tunahitajia usiku na mchana kupeana nasiha, tunahitajia na usiku na mchana ilo kila moja kumwongoza mwenzie, lianno kama ninavyokuambieni imani ziko mara kupanda na mara kushuka. Fa viongozi ili huwa hawa ahli alkitab au malyahud au masahayoni, mustahil tokea enzi ya mitume mpaka leo wao wako katika nini? Usiku na mchana wao kuweza kunini? Kuharibu Uislamu. Walakin inda Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah nasal Allah an yaj'al kalimatahu al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru sufla, wa biidhnillahi ta'ala Mwenyezi Mungu atazidi kunyanyua Uislamu. Kila wao wakataka kuvunja Uislamu, Uislamu utanyanyuka zaidi na zaidi biidhnillahi ta'ala. Ya mwenyewe ndio mwenyewe Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa katoa ahadi kwenye hii maudhui اللي huwa inna Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia daiman wa abada اللي huwa Uislamu utakuwa juu biidhnillahi ta'ala. ثم الله سبحانه وتعالى سما يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. Tizameni hizi aya zazungumzia nini akhawati? Subhanallah, Mwenyezi Mungu asema ya ahla alkitabi lima takfuruna biayati llahi wa antum tashhadun. Ay ya ahla alkitabi اللي huma alyahud an-nasara, vipi mwakufuru biayati llah alla wa huwa nini? Alquran alkarim almunazzal iliyoteremshwa nani? Muhammad, Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa antum tashhadun ay antum ta'lamuna annahu haq, yani wao wakadhibu, watoa uongo kitu ambapo subhanallah inno wao wajua inno hichi kitu ni haq. Subhanallah. Yani akhawati, twarudi kwenye pointi yetu ile ile, kama Muislamu yoyote ajua inno mimi inno hii yote iliyoandikwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ni haq, thumma akajadiliana kwenye mambo, mimi nazungumzia hapa Uislamu, Wakajadiliana kitu, na nikakwambia kama hijab sah, na nikakwambia kama iko wapi dalili kwenye Qur'an ipa, wa hakadha. Watu wako katika hii hali. Hadha jidalu amna kitabu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu kaleta ayati wadhih wadhih tamaman. Yani tizama hii aya unapoisoma waifahamu tamaman inna Mwenyezi Mungu kakusudia nini. Ya ahla alkitabi lima takfuruna biayati llahi wa antum tashhadun. Ay ya ahla alkitabi lima makufuru kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu huwa Alquran Alkarim alioteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa antum tashhadun, ay wa antum wajua hii haq, wakwambia inno haq wanajua wao hata kuliko Waislamu wanavyojua. Subhanallah. Lakini jua hivyo wajadil mpaka hivi sasa hivi hawa waliokuwa kwenye makubwa makanisano kadha wakwambia inno wengine waijua Qur'an tamaman, lakini wabishi wa kuingia Uislamu, au kwa ufupi waijifundisha kwa ajili ya nini? Kwa ajili wapate kuwa fight Waislamu. Subhanallah. Thumma Rabbil Alamin asema ya ahla alkitabi lima talbisuna alhaqa bilbatili wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun. Ay ya ahla alkitabi اللي هم اليهود والنصارى lima talbisuna alhaqa bilbatili, ay kwa nini mwa kusanyisha alhaq na albatil, au manake mwafanya albatil haq na alhaq batil, hiyo mkatoa ile huwa shubha na katahrif, na mkabadilisha hichi mkatoa hichi mkasema hii albatil ikawa ni haq na haq ikawa batil, wa hakadha, ambapo nyinyi ndio mwajua. Wataktumuna alhaq wa antum ta'lamun, na mwakataza kusema haki na nyinyi mwajua ni alhaq iko wapi. Yani kwa ufupi wao wajua kama alhaq sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nini, na walikuwa wajua kama mtume atakuja, atateremshwa, atakuwa katika kadha kadha, wayajua yote hayo. Fallah subhanahu wa ta'ala sema ya ahla alkitabi lima talbisuna alhaqa bilbatili wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun, yani nyinyi mwajua kuhusu mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii alquran iliyoteremshwa Rasul alayhi salam mwaijua kama ni haq. Fa idhan kwa nini jidal au kwa nini kukhalit baina alhaq na albatil? Tarudi tena kwa sasa hivi hii zama zetu daiman albatil ndio inayoshinda na alhaq ndio inatabiriwa batil. Subhanallah, hii Waislamu sisi wenyewe tumefika katika hiyo. Anzen dunia imetuchukua lidaraja inno, au kwa ufupi dunia imetuvaa mpaka lidaraja inno imekuwa nini, tuko katika yani tuona kama zile alhaq ni batil na batil haq. Hivi si zaman sana, nafsi hii usbuu katoka mtoto wa kiume mdogo katika Sham, mtoto wa kiume kazungumza mazungumzo ni dakika 2, lakini subhanallah ile mazungumzo aliyozungumza, yani mie kwa nafsi yangu daima nikapata video au audio sipendi kuipeleka huku na huku ila nikaiona ina maana. Yani ni dakika 2, lakini mtoto wa kiume shab ana miaka onyesha labda miaka 13 14, lakini kazungumzia mazungumzo mazuri bila kiasi, inno vipi watu kuharifisha اللي huwa mathalan riba wamesema ni faida, ni maanake kama kitu nini hii sijui nini pombe wamezungumzia ni mashrubat ruhia, na ufahamu yani wamebadilisha maana ya kalimati wapate watu kuona ni hichi kitu ni halal. Nini hijab wamesema ni huria shakhsia. Yani kazungumza nakwambia ni mtoto ana miaka 13 14, lakini kasema dakika 2 kwa mawaidha ya mashaikh chungu zima kwa ile 2 minutes tu. Sarahatan namuonyesha, nikamwonyesha rafiki yangu nimempelekea, halafu nikamponyesha mwingine nikamwambia tizama huyu anazungumza nini. Kila mmoja asema tukuomba Ukhti Rauhia tuletee, manake kweli huyu mtoto wa kiume mdogo, lakini kasema maneno ya kiakili. Subhanallah, nasal Allah subhanahu wa ta'ala inna Mwenyezi Mungu ajalie jili inayokuja katika watoto wetu wairfa alislam rayat alislam, na itarafaika naam, lianna Uislamu utarudi biidhnillahi ta'ala, atakuja atakuwa nini, atakuwa uwenzi Uislamu zaidi na zaidi akhawati. Lakini sasa hivi mpaka sasa hivi dakika hii bado watu wako kwenye dunia. Subhanallah, imekuwa tusherekea sana sana mambo ya kinasara. Mwanzo ilikuwa watu washerekea sijui Christmas, ikaja Valentine Day, sasa hivi imekuja Halloween, sijui imekuja mambo kama hayo, ambapo Wakristo walikuwa wameingia Uislamu watucheka sisi kwa tunawafatiza wao. Sisi tumeambiwa tuchukue kwao yaliokuwa mazuri, mabaya tuachie wenyewe. Si imekuwa tuwachukua mabaya, mazuri tuachie wao. Subhanallah.
Ya jamaa ya akhawati, ahla alkitab alla wahum almasihiyin hawa wakaingia Uislamu waushika lidaraja wewe walia wasema ya let nigeuke kama wao kujua ule Uislamu hasa. Sisi leo subhanallah, mimi kwa nafsi yangu kemu katika hizi YouTube za watu waliokuwa nini wametoka manchini kwao wakaenda nchi zingine kujifundisha lugha la Arabia, thumma wakazungumza Kiarabu, wasema hatujapata kuona lugha iliyokuwa ina kima na thamani kama hii. Na sisi watu kwa leo waiacha lugha Kiarabu tamaman. Sisi mushkila tushakuwa watu wazima, tunachokijua cho Kiarabu. Mushkila watoto wetu sasa hivi wamtoa mwana mtoto kamzungumzisha akaa kutolea macho, khair inshallah, mtoto nimemzungumzisha Kiarabu hajui akujibu Kizungu, au kwa ufupi atafahamu neno unaosema lakini atakujibu Kizungu. Si vibaya allugha, si vibaya kuchukua kujifundisha chochote kitu cha elimu, si vibaya. Vibaya ino kusahau ili huwa mila yetu sisi tumetoka wapi, au lugha yetu kitu gani? Subhanallah. Fa idhan akhawati, tuko kwenye hatari, falazim tujirudishe nyuma. Laula tukaka, ikiwa tutakaa hivi hivi maisha yetu, basi tuko kwenye, kama ninavyokuambia, ni kwenye hatari kubwa. Lianno alaya tulotoka kabla kidogo limezungumzia nini? Wadda taifatun min ahli alkitabi law yudillunakum wama yudilluna illa anfusahum wama yashurun. Yani wako wao wataka kupoteza toka enzi ya mtume mpaka leo hii, lakini enzi za mitume alikuwa hajawapa fursa. Ikaja ma baada dhalik enzi ya matabi'in, nini, makhulafa rashidin hawajapa fursa, enzi za matabi'in hawajapa fursa, enzi ma baada dhalik za Uthmanin hawajapa fursa, mpaka ikaja enzi za fitan na fitan na fitan, wakaja wale waliokuwa wamefight Uislamu, waliokuwa wanaojifanya ni Waislamu ambapo ni munafiqin, wakaangusha raya ya Kiislamu. Lakini insha Allah biidhnillahi taala, biidhnillahi tarudi. Thumma Rabbil alamin asema وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. Mpaka ayat za mwisho zinakuja. Wakamwambia waqala taifa, taifa ni kikundi katika ahli kitab, aminu billadhi unzila ala alladhina, ay aminin katika nini? Aminu walikuwa wao wana aminu wafanya nini? Awal nahar nzen alladhina amanu wajha nahar, yani ikawafika mchana wajifanya wameamini, ikafika usiku wabadilisha dini yao, wagoka kwenye dini nyingine, yani kwa ufupi annifaq nzen. Fa walikuwa ndio hivyo naqidh, yani wajifanya ino wako katika awal nahar, wajifanya wajidhurisha iman nzen, wasali na Waislam, ikafika akhir nahar warudi kwenye dini yao ili huwa dini ya kiujahili, ili huwa dini ambapo si ya Kiislamu nzen. Fa wakfuru akhirahu, au walikuwa akfuru bilislam akhir nahar, yani ikafika time ya mwisho wakufuru juu ya Uislamu, juu ya dini ya Kiislamu. Naizungumzia tena hii aya khawati. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره ولا تؤمنوا إلا لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله. Yani walikuambia watu aminini, ikafika au bidayati nahar wajihudhurisha imani, thumma baada dhalik ikafika mwisho wa nahar اللي huwa mwisho wa mchana, nzen waanza kukufuru. Subhanallah. La'allahum yarji'un, ay la'allahum yashukuna fi dinihim fayarji'una anhu, la'allahum hawatu watashuku kwenye dini yao, thumma watarudi. Yani bima maana fanyeni njia hiyo, inna muamini wakati wa mchana, mwisho wa wakati wa mchana kabisa murudi kwenye dini yao, la'alla hao wanaotaka kuwapoteza watahisi labda nyinyi ni sawa, wakarudi wakawafatiza nyie. Subhanallah. Yaja maneno yazungumzia wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Nzen ai hii tatima katika kalamu alyahud, ay msisaddiq wala mtudhar sirrakum wa tatma'inu li ahadi illa idha kana ala dinakum. Fa idhan msiwafatize bima maana hii aya illa liman tabi'a dinakum, msiwafatize wala msiwasadiki illa Alikuwa kweli kadhuhurisha kwa kwenye dini ya haq. Qul innal huda huda Allah, ay qul ya Muhammad innal huda huda ilhidaya ambapo tutakoipata au huda tukoifatiza ili huwa islam na iman alotuthabitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa ufupi inno hatuwafati nyie, washajua wao mchezo waliokuwa wacheza alikuwa malyahudi. Wao walifikiria inno hawatajulikana, walakin la, Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ampa hizi ayat Qur'an aziteremsha, wakafahamu zaidi inno kitu gani wanachokifanya Mayahudi. Nzen, wala tu'minu illa liman tabi'a dinahu qul innal huda huda Allah an yu'ta ahadun mithla ma utitum au yuhajukum 'inda rabbikum. Ay msisadikishe, ay yaqul alyahud ba'dhum ba'dha, au wenyewe kwa wenyewe sasa. Nzen, wazungumzia baadhum ba'dha sasa hivi. Nzen, inno msitabi din, nzen, msisadiki din ya dini ya mtu yoyote na msifate dini ya mtu yoyote. Nzen, ile wakaipata dini yote wagoka wa, yani dini ya Kiislamu wagoke wao nini? Wagoke basi, wagoke tahala muhaja, au kwa ufupi inno wayarad waikatae. Lianna kuna baadhi ya watu nzen, lianna katika hii aya hawajazungumza ni ahli alkitab wote, wamesema waqala taifa, yani kikundi baadhi ya ahli alkitab. Yani kuna baadhi kad yakun subhanallah qalbi yanza kuriq ile kuwafuata ni din اللي هو dini ya Kiislamu. Subhanallah, birgham inno wao walikuwa katika hii hala hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kajalia inno walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini ya Kiislamu ilikuwa yenda, yani subhanallah, yani biawsa abwabo, yani ilikuwa haistop kabisa. Fa ikaja hii aya ikasema qul innal fadla biyadi llah yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim wa yakhtassu birahmati man yasha wallahu dhul fadli alazim. Wa qul innal fadla biyadi llah yu'tihi man yasha, ay ya Muhammad, sema kwa amri ya nubuwa, laysa ilaykum wa innama huwa biyadi llah wal fadlu wal khair kullu biyadi llah yu'tihi man yasha, yani hidayah, riziki yote yaja bifadli llah subhanahu wa ta'ala. Nzen, na yote lilhijja ilikuwa wao wanaofanya na mambo yote, wa innama Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaoteremsha zile dalail juu yao, nani alikuwa msadiki, nani alikuwa msadiqina na nani alikuwa muongo. Nzen, wa inna kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahi aya yasema qul inna alfadla biyadi llah yu'tihi man yasha. Alfadl alhidaya na alfadl na yote, alfadl huwa min alkhair kullaha. Alkhair hapa kusudia kila shay اللي هو الهداية na الرزق na aliman kadha, yote yaja kwa nini? Kwa mkono wa nani? Alfadl biyadi llah yu'tihi man yasha, ampa mwenye kusha. Nani mwenye kutaka? Anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala atampa bin Adam alikuwa kamhisi kweli yuko kwenye imani. Yani hata katika hao Mayahudi baadhi ahli alkitab walikuwa kweli washakuwa kidogo roho yao zimeraq, Mwenyezi Mungu aweza kuahidi kun fayakun, lianna roho zao ziko kwenye hali ya imani. Ama walikuwa taifa, walikuwa bado wako mbali na nini na iman billah subhanahu wa ta'ala, wakachukulia kudanganya wakadha, fa idhan wale hawatapata fadli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Allah subhanahu wa ta'ala mwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul innal fadla biyadillah yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim, inna wallah kathiru al-ata wasi'u al-in'am. Inna Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenye kutoa kathiru al-ata, yani kutoa bila ya mipango, liwa al-ata, kumpa bin Adam bila mipango. Wasi'u al-in'am, yani neema zake ziko yani subhanallah kwa zile neema tulikuwa tunazo. Fa idhan, lakin ampa mwenye kutaka mwenyewe. Fadhila ya Mwenyezi Mungu ni nyingi, na biyadihi atampa mtu anamtaka mwenyewe, lakini yule mtu hata kwa hidaya akamhidi, fa idhan biyadi Allah subhanahu wa ta'ala wa fadli min 'inda rabbil alamin. Walakin al-iman yaqar katika alqalb al-insan, thumma Mwenyezi Mungu amtizama yule Allah, inna Allah alimun bidhati sudur, amtizama yule mtu, ikiwa yule mtu ni Muislamu atakuhidika, ikiwa yule mtu ni Mkristo atakuhidika, ikiwa yule mtu inshallah Myahudi atakuhidika. Fa Allah subhanahu wa ta'ala ajua nani mkweli na nani muongo. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim, ay yakhtassu bin-nubuwa man sha, Ay fadlu wasi adhim la yuhaddu wala yumna. Na yeye Mwenyezi Mungu kamchagua katika hili fadli alkabir, ndo akamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa amri ya nubuwa. Haya mazungumzo yote kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, inno Sayyidina Muhammad, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo akamchagua agauke ndio nani? Nabii wetu. Na alfadli Allah subhanahu wa ta'ala kathir, yakhtassu birahmatihi man yasha, mwenyewe ndo kamchagua اللي هو khassa kamukhtas rasul alayhi salam, inno agauka nini? Nabii اللي هو سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. والله ذو الفضل العظيم, na الفضل العظيم inatoka Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo haina mipango, haina mifano. Subhanallah. Akhawati alazizat, hii tafsiri yetu ya leo asa inshallah mgauke mmefahamu kwa mujibu ile naweza nikasema sina ilmu akhawati, hata nikasema nina ilmu, walakin kama ninavyokwambieni inno nasoma thumma natoa, walakin lastu sahibat ilm, wala ya ret natamanna tubaki min ashabi alilm, natamanna inno Allah subhanahu wa ta'ala yarzuqna ilman nafi'an, sisi na wengine na watoto wetu wote, walakin tunachokupata hii alqalil, waballighu anni walau biaya, hii tabligh aya, walakin hal sisi ashabi alilm? Abadan. Tutasoma thumma tukajaribu tunufaike na tunafaishe wenzetu kwa alqalil aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha darsi alyawm biidhnillahi ta'ala, insha Allah wiki inayokuja biidhnillah itakuwa maendeleo. Wa min ahli alkitabi man in ta'manu biqintari yuaddihi ilayka wa minhum man in ta'manu bidinarin la yuaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qaima, mpaka biidhnillahi ta'ala aya ya 80. إن شاء الله بإذن الله تعالى نسأل الله أن يجمعنا على الخير والبركة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، ونهدينا وثبتنا وردنا إليه ردا جميلا، يردنا على الإيمان، يردنا على دينه، ويردنا على كتابه، ويردنا على سنة محمد، على سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. نسأل الله الهداية لنا ولكم، والثبات لنا ولكم، وأن يرحمنا ويرحمكم ويرحم موتانا وموتى المسلمين جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.